Zai umeona ya walimwengu?
Nimefuatiliaga.
Bwana harusi kaambiwa na sura mbaya.
Kwanza yule baba sio kamera imemchukua vibaya.
Kwa nini?
Maana lile sura lilivyofanya pale nalo lilipomfanya limemtisha bwana bibi harusi.
Hamna bwana, mbona yuko kawaida.
Mimi nilivyoiona mara ya kwanza.
Mm.
Lakini nilivyokuja kumuona, unajua sikiza kwa makini.
Mm.
Wewe mwanamme naye akaga mzuri.
Mwanamume hata awe mzuri, ana hela tule zange kwa na hela yule.
Sio unanielewa?
Wala
Ila tu kuna wanaume wengine jamani, unajua Gea, nikwambie kitu kimoja.
mm.
Mimi nishia kutongozwa na mwanaume mpaka nilivolewa nimemkimbia.
Mm. Kwa nini?
Yaani tulivyotongozana Yesu nilivumilia.
Mm.
Sababu ni mkono macho yangu mpaka, lakini kila ninapokunywa pombe mbona kama huyu baba sura yake ina mabadiliko.
Mm. Na akili yako timamu. Mm. Ukaona mbona anabadilika.
Yaani kama namuona ananitisha.
Mm.
Kwanza nikimwangalia meno ya mbele hana.
Meno ya mbele.
Sijui alipigwa ngumu, anasema kapata ajali ya pikipiki.
Eh.
Kitizama mashavu alivyoungua, tusaka mkachukua mafuta moto akafanya paka akapakwa makeup.
We.
Lakini ukimwangalia kweli ana maini maini, anahudumia vizuri.
Hela nayo.
Lakini kuna zile sura zinabadilika. Unajua mtu ukishalewa unabadilika roho.
Mm. Mm.
Sio unanielewa, hata kama mtu ana mabaya utamjua kwenye pombe.
Mm.
Gea ndugu wangu niko baga afa nilipiga kelele yule bwana. Kwani kuna nini mie kelele mpaka chooni mbio.
We.
Watu wazaga wewe nimekuja naye mie zai. Mbona nikamwambia usije naye mie. Nilikuja naye mie kaondoka nyumbani. Baba anambona unanizalisha, nikamwambia sikuja na wewe.
Akia.
Baba yule paka anatoa shati yake. Shati yako umevaa, nikamwambia sio wewe.
Eh.
Lakini baadaye niomba msamaha. Kwa jamani mwanamume, hakuna mwanamume mzuri duniani. Hata ukuta mwanamume sura kama buti. Na unamvumilia Mungu kwanza hapo kwa ajabu, unaweza kupata mtoto mzuri.
Mm. Mm.
Watu kama wale wana mbegu nzuri Gea.
Kweli. Mm. Kweli.
Sisi tupo Swahilini.
Mm.
Unaweza kachukua mtoto mwenye sura nzuri kazaa mbegu mbaya.
Eh.
Kwa hiyo katika uzazi kuchanganua mfuko wa uzazi unataka kuonea huruma ukapata mtoto mwana mdodo, mtoto mdudu mzuri.
Mm. Eh, eh.
Gea huko kuna mtu akiongea kama anasonya usura huu.
Usiniambie.
Mwingine kana mwana jino akiongea. Lakini ndio anahudumia au.
Eh.
Watu wenye sura ngumu kwa kuhudumia.
Wanahudumia.
Sasa analingania na kati ana sura ngumu.
Ndiyo, inabidi ahudumie.
Sasa muona baba huyu.
Mm.
Huyu baba mimi siona kasoro yake. Sema juu sura yake labda kama kidogo hiji inakwenda mbali.
Mtu mzima.
Pamoja kweli wao kama anavyosema mwenyewe kwamba huyu ajaje yeye mtongoza mtu mwingine. Mimi naona au amekutana Facebook.
Wala hata hawajatongozana pesa.
Kwa sababu Facebook ndo kuna tabia hiyo ya kuweka picha ya mwanae anakuja yeye mwenye nyumba.
Anakuja yeye baba mtu mzima.
Mbona kibao tunakimbia.
Kweli?
Mtu anakwambia picha nzuri kijana anaposti za mwanae.
Hivi zee, kwani ushawahi kupata bwana mtandaoni huko? Akakutu we
Tena anauza machungwa sokoni. Soko la nani hapo la Sokota.
Sokota tandika huko.
Sasa nikuchekeshe, mwanaume aloniwekea mimi picha kikuonesha mwenye tusema zai umepata shemeji. Kwanza marafiki zangu tuambia zai umepata manzi.
Kutokea
Sasa kanambia njoo veterinary.
ukaenda.
Metena nishakoga mama, shachukua misiva rafiki yangu nishavaa, fanya kama unaona.
Eh.
Hensamu nimemuona.
Eh.
Sasa sehemu ulokaa kama Mungu bwana akitaka kukueleleza na kueleleza. Mimi nilifika pia kituoni.
Mm.
Lile babu limekaa upande wa kule, mimi upande wa huku.
Eh.
Sasa kila nikipiga simu, unajua mtu aliyekuwa mbali unamjua.
Mm.
Sasa ile sehemu tulikuwa pale magari mimi nasikia anafanya vuna, yule mtu akasema halo namsikia. Mbona kama sauti yake ina leo tofauti?
Mm.
Mungu ananiambia kabla uko wapi nieleze mie. Mimi kama niko kituo cha pili. Gea.
Anakuja sasa.
Gea.
Eh.
Kaja mama.
Ehe.
Kaambia mama nimekosea nini? Siti yako lokaa, mama simjui tena. Kama hapa nilipokaa nimekosea.
Eh. Kwako eh.
Anambia hamna.
Mm.
Kaambia hamna vipi?
Mm.
Ananichekea mpenzi, kama mpenzi wako nani wewe baba?
Eh.
Mimi nangoja mtu wangu.
Mm.
Mimi ndio yule mtu wako, mtu yupi?
Mm.
Yeah, kwanza nikanyanyuka sema baba wewe kibaka.
Eh, anataka kuniibia.
Nikamuuliza we, mimi sitaki machenza, maana nuka machenza. Mimi sitaki machenza. Ambia mimi ndio tulikutana Facebook. Nikamwambia hivi kwani watu wa Facebook tufanya visa? Kuweka picha za watoto zenu za wajukuu zenu.
Ukaanza kumchana.
Unakuja wewe ulonyambuka mdomo kama mimi tena unaniuliza mpaka watu walijia. Nikamwambia kitu gani?
Eh.
Mdomo ulivyokunyambuka kama buti.
Eh.
Mama sasa ngamba samani kitu gani?
Eh.
Watu kwani vipi? Ngamba hebu onyesha picha yako. Mimi si picha yake ninazo.
Eh.
Ngamba jamani huyu ndio huyu.
Eh.
Au macho yangu hayo ndio huyu namfanya hivi. Baba basi wanangu basi basi. Ngambia ah, wewe umekosea, ungenifuata mimi. Yaani ungenifuata mimi 4 4 by 4.
Mm.
Lakini unatia uso mzito kama magimbi, ngamba sio kweli.
Eh.
Watu mbeba yule baba basi mbona kwamba kwenda zako wewe. Mimi nilivyokaa baba huyo.
Ukaondoka.
Na mbona akasema anafanya hivi. Ngamba wewe umekufeli mwenyewe.
Eh.
Sasa watu wa mitandao wakiwatongoza muogope?
Ndio alivyo, mimi hata siogopi. Unaogopa nini?
Auogope?
Ge unaondoka tu. Sio unaweza katongoza paka enda hata Tegeta mtu mjui wala mjuani.
Unaenda
Huyo.
kweli?
Ndio maana yake unaomba Mungu na tunarudi vizuri hao. Sio zetu hazijafika.
Wewe labda zenu hazijafika,
Sige unapelekwa huko ndani ndani huko.
unaenda unafanya sasa.
Bunju huko.
Mwanamume hata umjui,
Si mjui na nafika kwake ninakoa kama niko nyumbani kwangu.
haki ya Mungu.
Sasa ghafla ghafla ufike pale nyumbani. Linakuja kama msisimko, linakwambia sasa mama unamjua huyu? Kazi ndio inapotokea hapo.
Unasikia kama mtu anakwambia
Unaanza, we baba, mjumbe hapa anaishi wapi? Nataka wa nini?
ehe,
Mama leo nimekuisha. Nataka nimjue mjumbe anaishi wapi? Watu huko hawaogopi, si unajitoa mwanga tu.
unatafuta mjumbe. Kwa kweli hamuogopi, mnajitoa mwanga hadi Zanzibar.
Tunakwenda hadi Zanzibar. Bwana akulipia boti ya 12,000. Unakwenda unapigwa na upepo mpaka ufika Zanzibar hoi. Unapelekwa mijumba kaya udongo.
Usiniambie
Unakaa siku 3 siku 4.
na huyo bwana
Pia mvua samaki huyo.
kweli?
Kija hapa doo lako la dagaa hili, watoto wanakula.
Wewe
Huo gako ndo maskini wako. Unajua siku zamani tulikuwa tunakosa wanaume wenyewe kwa sababu ya uga wetu.
mko mnaogopa.
Akija mwanamume mwenye gari ana malazi huyo. Tunaje kuletewa malazi na wanaume zetu hata 200 hatupi.
Ehe.
Tunapoka malazi bure. Hey, zamani mtu akikutongoza anakuambia mama mama, kaja mwanamume ana gari jeusi, mama usiende. Ana malazi mwanangu. He?
Unaogopa.
Nicho kuja kujigundua mimi naona ndugu nimekaa nyumbani na ndugu zangu, kila unayemgusa mwenzangu watu wanapata malazi kwa ajili ya fungu la samaki la buku, tunakimbia magari. Sasa hivi maisha hatuna.
Kwa sasa hivi atakaye kuja yoyote
Hatuogopi. Mimi namuuliza unaishi wapi?
usiniambie.
Mimi naishi Kigamboni. Kigamboni sehemu gani? Sio ndani ndani huko kwenye miboti iliyoharibika.
Unaenda.
Natoa taarifa ndugu zangu, jamani mimi naelekea kwenye miboti iliyoharibika Kigamboni kwa bwana nimepata nikastiri naye. Unakwenda. Unajua unapokwenda kwa mwanamume ukishaanza kuleta habari za uoga uoga na mwenyewe anakutisha. Huku sisi kijiweni kwa sababu hapa hapa na mimi. Mimi ninapoenda kwa bwana nabadilika roho. Na nabadilika na kazi. Mwenyewe roho yangu inanibadilika. Sio unanielewa.
Ndiyo.
Nikifika pale mimi nabadilika, mimi na ndugu yangu usalama taifa.
Unamwambia.
Hapa ninapokuambia mimi nimeshatakiwa. Hapa tumekaa mimi na chumbani wananiona, unamtisha kwanza.
Wana
Hata kama ananiambia huyu nikigusa nimekuisha huyu. Shamu.
Unampanga.
Na mimi nakwambia hivi, mimi na ndugu yangu wakubwa. Wakubwa kwa yani mimi waacha, mimi nimejia kwako umaskini tu. Mimi nimekuja kulala kwenye tanda kama ile kama bahari. Nataka malani tena. Usinione nimekuja shida mimi. Mimi na ndugu zangu usalama taifa, na ndugu yangu mbunge kwa Dodoma. Mimi unajua mkuu wa polisi unamjua? Yule bangu mdogo.
We.
Utasikia lala kwa amani, sio azanyonyesha mtisha wewe.
We.
Yaani hapo nikilala kama kwangu.
Unajiachia.
Denda hili paka kwenye kichwa. Simjui jirani mimi mjumbe. Labda nikute mauti ndo tapata tabu, lakini sio kunitisha.
Haki ya Mungu.
Lazima utishe simu za uongo uongo pale unajibipu ikiita hao. Mheshimiwa, mimi niko kwenye usalama tu. Na bwana mmoja mvuvi anavua Kigamboni, ndio namtambulisha.
Unamtafuta kijemele.
Mume wangu jina lako nani vile? Hebu leta kitambulisho chako. Leta kitambulisho cha uraia, ndugu yangu anapiga anatoa kitambulisho cha uraia. Ana miaka 28, anatoka Kigamboni sio namba B, achukua kitambulisho, ufanye ubaya wote.